Mgombea kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli akiwahutubia maelfu kwa maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia viunga hivi vya wilaya ya Temeke, amewahakikishia na kuwaeleza ya kwamba kutokana na umuhimu wa jiji la Dar es Salaam ni lazima jiji hili liwe na uhakika wa miundombinu na mambo mengine ambayo yanaweza kuunga mkono mikakati ya kukuza biashara na uchumi kwa ujumla ndani ya nchi ya Tanzania.
Tumepanga kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa mabasi ya mwendo kasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala. Kwa hiyo wananchi wa Mbagala wataanza kufaidi mwendo wa mabasi yaendayo kasi. Tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, mniletee wabunge wote wa CCM, mniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi.
Hapo hapo Dkt. Magufuli amezungumzia kuhusiana na sekta ya afya.
Dar es Salaam yenye watu wanaotakiwa milioni 6 ni karibu mikoa mitatu au minne, halafu mwaka 2030 tutakuwa watu milioni 10. Ndio maana mipango yake lazima ifanywe leo. Lazima tujenge hospitali nyingi zinazoweza kutoa huduma pale pale. Tunataka tuimarishe hizi hospitali zaidi. Moi tuipelekee vifaa vingi zaidi. Jakaya Kikwete mioyo hiyo inapasuliwa asubuhi na mchana hata na usiku. Watu watoke Ulaya waje hapa badala ya kutoka hapa kwenda Ulaya, kwa sababu wataalamu wa kufanya hii kazi tunao.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.